Topic yetu ambayo ni What is Faith part 2. What is Faith part 2. Imani ni nini katika sehemu ya pili? Maana tumekuwa katika sehemu ya kwanza, sasa imani ni nini katika sehemu ya pili part 2. Tukiangalia kitabu cha Waebrania mlango wa 11 fungu la kwanza inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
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 So imani ni nini? Imani ni uhakika. Imani ni nini? Uhakika. Uhakika wa nini? Uhakika wa kile kitu chenye unachokitarajia. Kwa mfano, kuwa umeketi hapo, kuna kitu ambacho unahitaji, chenye unakihitaji unakiingiza katika matarajio, lakini baada ya kuingiza katika matarajio unachukua imani ili ile kitu ifanye kazi. Imani ikipata mkondo wake, unakuwa na uhakika na unapata kile kitu kimefanyika 100%. Amen.
Amen.
Okay. Faith gives substance to things hoped for. You see, hope doesn't have any substance, but faith gives substance to those things you are hoping for. In other words, what God is saying here in Hebrews chapter 11 verse 1 is that faith is taking hold of unseen realm of hope and bringing it into the realm of reality. Nataka uelewe kwamba imani inapatiana uhakika kwa yale mambo ambayo yanatarajiwa. Tuelewane vizuri. Imani inapatiana uhakika kwa yale mambo yanayotarajiwa, lakini matumaini hayapatiani uhakika. Matumaini hayapatiani uhakika kabisa. Amen. Matumaini hayapatiani uhakika. Matumaini, matumaini tu, hujui ni lini. Una matumaini, lakini matumaini akiwa hayapatiani uhakika, imani peke yake ndio inapatiana uhakika. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, imani kwa njia nyingine ni kithibitisho cha kupata yale ambayo unayoyatarajia, yale unayotaraji ni kithibitisho kuwa na imani. Ni kweli watu wengi wameokoka, ni kweli watu wengi wanamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, lakini kuna mambo wamependa yafanyike ama yatendeke katika maisha yao, lakini hayajatendeka mpaka leo. Hata saa hii kuna mambo ambayo wana matumaini nayo bila kuwa na imani, kwa sababu imani ipo lakini iko dormant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaona gari iko mpya lakini haina mafuta? Gari mpya kabisa lakini haina nini? Mshaiona hiyo?
Mm.
Ishaitokea, si ndio? Gari ni mpya kweli, gari ni nzuri, matairi yako, gearbox iko sawa, kila kitu iko sawa, engine iko sawa, maji yako ndani, lakini haina mafuta. Hiyo gari haiwezi kuondoka.
Amen.
Ndio vile Wakristo wengi tulivyo, tunaamini ya kwamba tuko na imani, lakini unakuta ile imani haiwezi kufanya kazi. Hiyo ni imani ambayo haina matendo, na imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Thank you. Nashukuru mmemalizia hivyo, si mimi nimetaja, mimi nimewasindikiza tu. Imani isiyo na matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Kwa nini imekufa?
Kwa sababu haina nini? Haina matendo. Matendo ya leo ni mafuta. Kila mtu anataka mambo yafanyike kwake, kila mtu anataka mambo yafanyike kwake, lakini kama ile imani haiko hai, imekufa, huwezi kuona matokeo.
Amen.
Utabaki kuamini vitu ambavyo hauvioni, unaamini vitu ambavyo havionekani, unaamini vitu ambavyo haviko na hutawahi vipata. Ni nini kinachosababisha imani ya Mkristo isifanye kazi? Si imani ya mtu. Kila kitu kiko na imani, hata hii miti iko na imani. Hata mnyama ukimwona, hata kama mwiko ana imani, akikuona tu anajua huyu ataniua, anafanya fanya hivi. Imani. Kwamba mwiko tu anatoroka kwa sababu anajua utamuua. Ana imani. Lakini Wakristo wengi imani yao haifanyi kazi, imekufa. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo ambayo tuko nayo ambayo yamefanya imani zetu haziwezi kufanya kazi. Asha, naomba msinamie chini, kila mmoja angalie mbele vizuri. Mwingine anaangalia huku nje, mwingine anaangalia huku nje, mwingine anaangalia ndani. Msinamie chini. Ukikaa ukiangalia huko vizuri, mwingine anaangalia huku mbele vizuri, msinamie chini. Sasa kuja kugongwa ni mwenda wazimu kwa kichwa. Na wacha nisiwafundishe tena, maana sasa mnajua. Asha huwa ni askari? Ni askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo wengi imani yao haijaweza kufanya kazi, japo ameokoka, japo amempokea Yesu katika mioyo yao, Kristo kweli anakaa ndani yao, lakini imani yao imekufa, maana haina matendo. Wakristo wa leo, angalia, wengi wamekasirikiana. You hold a grudge against your fellow. Kama mimi nitakuwa na kisasi na wewe, imani yangu imekufa. Kama mimi nitakuwa na kisasi na wewe, basi imani yangu imefanya nini? Imekufa. Na ukijua mtu ana kisasi na mtu, mtu anaweza angalia mtu akamwona kwamba huyu kuna ubaya ananifanyia, alafu akaanza kusema hiyo unanifanyia ikurudie wewe katika jina la Yesu. Je, huo si uchawi? Uchawi. Hiyo hiyo ikurudie wewe katika jina, tena anaongeza katika jina la nani? Yesu. Anashirikishwa mambo mabaya sana. Warumi mlango wa 12, sijui kama kuna fungu la 15, msome na msinisomee, msome msikie, kila mmoja asikie. Warumi 12:15. Iko huko kwenye umeacha huko, huko kwenye umeacha huko, huko huko maeneo hayo. Warumi huko kwenye Agano Jipya tu. Warumi haina wa kwanza wala wa pili, ni Warumi tu mlango wa 12. Fungu la 15 inasemaje?
Furahinini pamoja nao wafurahio.
Furahini, furahini pamoja na wao wafurahio. Ehe.
Lieni pamoja nao waliao.
Lieni pamoja nao waliao. Ehe.
Mpate nia zenu ninyi kwa ninyi.
Hapana, mpatane.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.
Niko hapa Lakini naona kile unasoma. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Ehe. Endelea.
Msinie yaliyo makuu,
Musiwe na nia ya mambo makubwa, bali
lakini mkubali kushughulikiwa.
Si kushughulikiwa, kushughulishwa. Endelea.
Lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Ehe. Endelea.
Msiwe watu wa kujivunia Akili.
akili zenu. Ehe.
Msilipe mtu uovu kwa uovu.
Sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini sote tulio hapa, kila mtu angependa kumlipiza kwa Njia ya kibinadamu ya kawaida, kila mtu angependa kumlipiza mwenzake kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulio hapa, kila mtu angeulizwa kwa jinsi ya kibinadamu, angeulizwa kwa jinsi ya kimwili, angesema fulani kila alichonifanyia nikiweza nitamfanyia double ya hicho. Kile fulani amenitendea, mimi nikipewa nafasi ya kumtendea nitamtendea mara mbili ya hiyo.
Amen.
Si niko binadamu? Ah, fulani alinikosea sana. Mwingine aliulizwa, wakaitwa watu wawili, akaambiwa, wewe kile utaitisha wewe nitampa mwenzako mara mbili. Wako wawili, kile utaitisha wewe nitampa mwenzako mara ngapi?
Mara mbili.
Na kile wewe utaitisha nitampa mwenzako mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Huyu wa kwanza akaulizwa, unataka nini? Akasema mimi nataka basi, sio matatu, nataka basi. Akaambia, he, kama nataka basi nitakupa basi, lakini mwenzako nitampa nini? Basi mbili. Akaulizwa, na wewe ungependa nimfanyie nini mwenzako? Nikufanyie nini kwanza wewe mwenyewe? Kwa sababu alikuwa amekaa kwa viti viwili hapo na hapo, lakini wanachukiana. Lakini mmoja ananena na mwenzake, huyu ananena na mwenzake. Mnajua yule alijibu nini? Alisema ning'oe jicho moja na ung'oe yake mawili.
Amen.
Ah, si ndio vile binadamu tulivyo? Sio umesema kile nitaomba mimi utampa mwenzangu mara mbili. Ning'oe jicho moja na yeye umong'oe yote mawili.
Amen.
Ili hayo mabasi asiyaone na macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungependa kulipizana visasi, lakini hiyo basi inasemaje? Usimlipize,
Usimlipe mtu ovu kwa ovu.
Usilipe mtu ovu kwa ovu, bali
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote,
angalieni yaliyo mema machoni kwa watu wote, Kama yamkini.
kama yamkini. Kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Mkae katika amani na watu wote. Endelea.
Wapenzi, msijilipize kisasi,
Msijilipize kisasi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali ipisheni ghadhabu ya nani?
Ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu,
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu. Huyo ni Mungu anasema kisasi ni juu yake, anasema atamlipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kisasi ni juu ya nani? Juu yangu. Asema
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, ni juu yangu mimi, mimi nitamlipa, anena Bwana.
Mimi nitamlipa, asema Bwana, anena Bwana. Mungu anajua kulipiza. Wapendwa, kama umeokoka na wataka imani yako ifanye kazi, sikiza, kuanzia sasa hii nakupa dawa, nakupa dawa wewe uliyeketi hapo unanisikiza.
Amen.
Kama unataka Mungu akulipizie kisasi, wachana na yule mwenye amekukosea, samehe na uachane naye, usimwambie ikurudie katika jina la Yesu.
Amen.
Huo ni uchawi.
Yes.
Mungu anasema kisasi ni juu yangu, nitamlipiza, asema Bwana.
Amen.
Msilipe kisasi. Hamjui nyinyi kulipa kisasi, wacheni waambie, hamjui. Mungu anasema kisasi ni juu yangu mimi, najua kulipiza. Wewe unabeba kisasi, unabebea mtu kisasi. Mtu anakusalimia na amekusamehe, ama ajui kama alikosea, bahati mbaya tu amekushoga akakutoa funza kwa mguu wako, si ni hivyo? Kukushoga tu, bahati mbaya Hivyo tu.
Bahati mbaya.
Tena anakuja kusalimia wewe, badala umsalimie, kuja hapa kamera, ngoja uone vile utamsalimia huyu, ngoja uone umuone vile mnafanyanga. Lete mkono, lete, unafanya namna hiyo. Nani ashaifanyia mwenzake hivyo? Ah, hapa nani ashaisalimia mwenzake namna hiyo? Wa kwanza huyu, mwingine nani? Huyu, nani mwingine? Hizo ni hasira za kipepo.
Amen.
Hizo ni hasira za kipepo.
Amen.
Utakiwe kumkwaza mwenzako.
Amen.
Amen.
Yamkini fanyeni yaliyo mema yanayopendeza machoni pa watu wote. Msilipize kisasi. Kama unataka imani yako ifanye kazi, samehe.
Amen.
Samehe ukiwa na neno juu ya mtu.
Amen.
Wasimama kuomba, uko na mahitaji, unaleta kwa Kristo, lakini unapoleta mahitaji yako una kisasi umebeba.
Amen.
Marko mlango wa 11 fungu la 25. Marko 11:25. Marko 11:25 inasemaje? Kila
Nanyi kila msimamapo,
nanyi kila msimamapo
na kusali.
Sikia maandiko anasemaje? Ni Yesu huyo anaongea. Yesu anasemaje? Nanyi kila msimamapo kusali mkiwa
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Sameheni. Mbona nyinyi hamuelewi?
Amen.
Mbona kamwelewa?
Tunaelewa.
Asenangu. Mbona hamuelewi? Mnakasirikia watu. Kila unaposimama kuomba ili imani yako ifanye kazi, samehe kwanza. Ukiwa na neno juu ya mtu, samehe kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wachungaji wengi hapa Malindi waliniambiaje? Hakuna mahali anaenda huyu, hata hatutamsaidia na hata shilingi, na hakuna mahali anaenda. Sasa ni kwa wapi?
Kwa juu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iko madhabahu. Wengi walitangaza, oh, alifunga kanisa, yeye na mke wake, hata wahubiri tena, hata waeleweki. Hatueleweki kwa sababu tujui tuko wapi.
Amen.
Tukumfuata.
Yes.
Sasa tuko wapi? Wengine wanataka waje watembee, naambia pastor, nitakuja kutembea. Kuja utembee uone kile.
Amen.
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 Wale walisema hakuna mahali naenda, sasa waone penye niko.
Amen.
Ah, huyu hakuna mahali anaenda, huyu hana hata shilingi, huyu hana hata pesa, huyu hawezi hata kujenga, huyu eh. Nishajenga.
Amen.
Tena peke yake. Na kila mtu ana ushuhuda, kila mtu, hata mzee wa mtaa, hata wazee wote hapa, hata nyinyi wenyewe mna ushuhuda.
Shuhuda.
Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, msilipize kisasi. Kisasi ni juu ya Mungu. Hebu soma huo mstari umalize. Hiyo verse 25.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ila na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Sikia, ukishasamehewa makosa yako, kile ulikuwa unataka ushapata.
Amen.
Nasema ukishasamehewa makosa yako, kile ulikuwa unataka ushapata.
Amen.
Narudia tena, ukishasamehewa makosa yako, ufalme wa mbinguni umeingia ndani yako.
Amen.
Na ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, si wewe ni mfalme?
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ili verse 24 ifanye kazi. Verse 24 ifanye kazi. Soma fungu la 24.
Kwa sababu hiyo, nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Kwa sababu hiyo, yoyote myaombayo mkisali, aminini.
Aminini ya kwamba Mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
mnayapokea. Kwa sababu ya nini? Mlisamehe.
Amen.
Mlisamehe.
Amen.
Mliachilia. Fungua.
Amen.
Msikasirikiane.
Amen.
Ukitaka imani yako ifanye kazi, achilia wale walikukosea.
Yes.
Mungu mwenyewe wanyesha mvua wema na wabaya. Hata huyo mchawi alifanya jana usiku hukulala, ndio sasa unasinzia hapa kanisani. Huyo mchawi huyo atamnyeshea mvua hii inayokuja. Na imsaidie hiyo mvua, hata maji yake akunywa kabisa, kabisa, kikopo kabisa akunywa kabisa.
Amen. Yes.
Na alikuroga na hakuna kitu utamfanya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wasamehe wote.
Amen.
Adui zangu Nimewasamehe bure. Na moyoni mwangu sina kinyongo tena. Mwasamehe bure tu, bure, wachilia ili imani yako ifanye kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, wengine mnaona raha kulipiza maadui. Sikizeni niwaambie, mnaona raha kulipiza adui, lakini ukilipiza adui, imani yako umeilock, umeitia lock, umeitia password ambayo huijui.
Amen. Amen.
Imani haitafanya kazi. Samehe ukijua kwa uhakika hata wewe Mungu amefanya nini? Amekusamehe. Ipishe ghadhabu ya Mungu. Ndio hapo mbele akasema adui yako akiwa na njaa mlishe, Akiwa na kiu.
Mlishe.
Chapter 12 pale pale tulianzia. Pale ulikuwa umefika. Umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Romans chapter 12 verse, kama ulikuwa umefika 18 ama 20, unajua. Msijilipize kisasi. Verse 20, maana tulianzia 15, verse 18 ama 20 ama 19 hapo. Ulikuwa umefika wapi? Romans, Warumi. Romans ni Warumi. Ni wale Wataliani wanaitwa Warumi. Wale ndio walimsulubisha Yesu. Siwaone hivyo. Watu hatari sana. Lakini sio hawa saa hii. Wewe ndio unajua pale ulifika. Tulianza 15, aina 18, 18 inasemaje? Ha? Waebrania ni kuhusu imani. Romans chapter 12.
Inasema, kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
na watu Endelea.
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali
Wapendwa, msijilipize kisasi, bali ipisheni
ghadhabu ya Mungu.
Ya Mungu.
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitamlipa. Kisasi
ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Anasema atalipa. Wewe unataka kulipa kama nani? Wewe unataka kulipa kama nani? Yeye Mungu mwenyewe amesema atalipa.
Amen.
Atalipa na kufikiria mbaya wewe huijui. Huyo Mungu anasema anachunguza mioyo ya wanadamu, anajua nia ya moyo, anajua kila adui yako anakuwazia. Anasema atalipa yeye mwenyewe.
Amen.
Endelea.
Lakini adui yako akiwa na njaa,
Lakini adui yako akiwa na njaa, fanya nini?
Mlishe.
Mlishe.
Akiwa na kiu,
Wacha ashibe mpaka atoe
tambi.
Kwa wewe. Endelea. Akiwa na kiu,
Akiwa na kiu, Mnyweshe.
mnyweshe. Endelea.
Maana ufanyapo hivyo,
Unafanya nini?
Utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Sikia, nyinyi hamjui kupalia watu makaa. Mimi najua kupalia watu makaa.
Amen.
Mimi ukinikosea, najua kukupalia makaa.
Amen.
Nitakusamehe. Ukija una njaa nitakulisha.
Yes.
Una kiu nitakunywesha.
Yes.
Ukiwa na uko uchi nitakuvesha. Nikifanya hivyo na kutengeneza namna gani? Nachukua. Wewe, hebu chukua makaa ya moto kwa jiko uwekelee mtu kwa kichwa, utalala pale ndani.
Amen.
Ama ulale huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hivyo ama sivyo?
Ni
Jaribu tu kaa moja hivi, uchukue uwekelee hapa, hata si kwa mtoto, hata mzee, wekelee hapa. Kaa tu la moto wekelee kwa kichwa mtu. Utalala ndani, hata sio nje.
Amen.
Utalala ndani. Lakini ukimfanyia mema, makaa ushawekelea, hata polisi hawajui. Hata hakuna ushahidi, ushaharibiwa ushahidi. Maana umesamehe. Umesamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba wapendwa, tujifunze kusamehe watu. Ukitaka imani yako ifanye kazi, ukitaka imani yako iwe na matendo, samehe.
Amen.
Samehe tu, achilia kile kitu umeshikilia katika roho yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usibebe mizigo katika roho yako.
Yes.
Utachoka bure, utazeeka mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Psalms, Zaburi 27 fungu la kwanza. Another translation of Hebrews says faith is the warrant deed that the things for which you have fondly hoped is at last yours. Our text says faith is the evidence of things not seen. By the way of illustration, you might hope for finances to meet your particular obligations, ama obligation, but faith gives you the assurance that you have the money when you need it. Also, you might hope for physical strength to do a job or a task set before you, but faith says, "The Lord is my strength." Amen. Hiyo Zaburi 27 fungu la kwanza inasemaje?
Bwana ni nuru yangu.
Nataka usikize hapo. Nataka usikize. Imani inapatiana uhakika kwa vile vitu unatarajia. Tunaelewana?
Amen.
Tena roho yako imesamehe kila mmoja, umeachia Mungu alipize mwenyewe, ukatenda mema. Amen.
Amen.
Sasa hapo verse 1 ya chapter 27 inasemaje?
Bwana ni nuru yangu.
Bwana atakuwa nuru yako sasa. Unasikia? Utakapofanya hayo, utaogopa. Bwana atakuwa ndiye nuru yako. Ataagiza mguu wako. Pale unakanyaga, atauagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewekewa uchawi mara ngapi? Nimewekewa matego mara ngapi? Unaweka hapa, mimi naja kupita hapa. Hata saa ingine nakanyaga na hainidhuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Roho yangu haina kinyongo. Roho yangu haina nini? Haina korosho. Lakini roho ikiwa na korosho, kanyaga. Takanyaga hivi, utakuwa hivi. Kama mdhuri, toa dua. Ni kama umetajirika, kama umekuwa hujiwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Umetajirika ni mapepo. Ile hasira imekujaa, umekuwa na utajiri wa hasira. Bwana ni nuru yangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Na wokovu wangu.
Nimwogope nani?
Nimwogope nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni nuru yangu na wokovu Nimwogope Sikia, umesamehe, hukubeba kisasi.
wangu. nani? Amen.
Tena ukarudi ukapatia yule mwenye amekukosea chakula, ukamvesha, ukampa na maji. Una makosa na mtu? Ushampangia nini?
Makaa ya moto.
Kichwa?
Kichwani pake.
Katika ulimwengu wa kiroho. Baada ya hapo ukamsamehe kabisa. Baada ya kumsamehe kabisa, uko na amani na Mungu, uko na amani na yeye. Hata hakuna kitu utamfanya na utatembea na yeye vizuri. Baada ya hapo moyo wako utakuwa na amani.
Amani.
Ukiwa na amani utasema, "Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu na nguvu yangu, nimwogope Endelea.
nani?" Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Sikia, Bwana ni ngome ya uzima Hata ukitendewa kitu kibaya, ufanyiwe mambo mabaya, Mungu anakuwa ngome.
wangu. Amen.
Mungu anakuwa nini? Ngome. Ngome ni nini? Ngome ni mahali pako na mwamba, hata pakipigwa bomu hapalipuki. Hiyo ndiyo ngome. Bwana amekuwa ndiye ngome yako, maana uko chini ya ngome, uko chini ya mwamba.
Amen.
Na mwamba ni Yesu.
Amen.
Mwamba ni Yesu.
Amen.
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 Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba.
Amen.
Bwana ni nuru yako, Bwana ni ngome yako, Bwana ni uzima wako. Utamwogopa nani? Hebu endelea, malizia.
Nimhofu nani?
Nimhofu nani? Mwogope nani? Ehe.
Watenda mabaya waliponikaribia.
Watenda mabaya Nikaribia wanile nyama Ehe.
yangu. Watesi wangu na adui zangu.
Watesi wangu na adui zangu.
Walijikwaa.
Walijikwaa, walijikwaa, matulwa, wakajikwaa, wakafanya nini?
Wakaanguka.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Unababaishwa ni watu wabaya, unawaona, unasikia roho inakimbia mbio, ni kana kwamba umeshikwa na kapresha. Wachana na roho, wao ndio wataumia peke yao, watajikwaa.
Amen. Amen.
Na usiwaambie mtaanguka, usiwaambie mtajikwaa, wacha Bwana afanye kazi yake.
Amen.
Bwana anajua njia ya walio haki, bali njia ya wasio haki itafanya nini? Itapotea. Imagine mtu anaacha njia hapa kwa sababu amekuona, ana hasira na wewe, ana uchungu na wewe, anaacha njia hapa, anapita msituni kwa sababu hataki mkutane, ana hasira na wewe, anapita huko msituni, anagonga mawe, anaanguka, atajikwaa aanguke, Akanyage mwiba anguke, Hata nyoka imuume.
Amen. Amen. Amen.
Kisasi ni juu ya Mungu, acha afanye kazi yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani njia yao imekuwa ya kuteleza.
Kuteleza.
Usiwaambie wafanyike hivyo, wewe wasamehe na wachane na wala, lakini unajua kile kitatokea.
Amen.
Na usiambie watu atafanyika hivi, wachane nao.
Amen.
Kiingereza kusema waache, unasemaje?
Achana nao.
Achana nao. Si mariche, ariche. Bwana Yesu asifiwe. Ili sura yangu izeeke mapema. Usiweke hasira kwa roho yako. Usiweke hasira kwa sura yako. Raha jipe mwenyewe.
Jipe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni ngome yako, Bwana ni uzima wako, utamwogopa nani?
Ndio.
Na Wakristo wengi wameumia, wana imani kweli ya kufanya mambo, na kwa sababu ile imani imekufa, haina matendo, imefanya nini?
Yes.
Imekufa.
Kufa.
Wanaona mambo hayafanyiki. Kwa nini hayafanyiki? Imani yao haiko hai. Wameweka hasira ndani ya mioyo yao, wameweka hasira ndani ya akili zao, wameweka hasira ndani ya akili na kichwa. Amejaza hasira pale kuhusu mtu, kuhusu huyu. Hata nashangaa wakati wa kura, unasikia watu wengine wanaongea mbaya kuhusu Raila, wengine wanaongea mbaya kuhusu president wao ule mwenye anawaongoza. Wakati wa Uhuru ilikuwa hivyo, wakati wa Moi ilikuwa hivyo, wakati wa marehemu nani anaitwa nani, Kibaki ilikuwa hivyo. Haya, saa hii wakati wa Ruto bado ni hivyo hivyo. Watakusema mbaya mpaka
wamalize.
Una hasira, una hasira, una hasira. Si ununue mchicha pale Sabaki, uje uuzie watu hapa.
Amen.
Mchicha wa shilingi 50 utapata shilingi 200. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Una hasira za nini na mtu? Una hasira na rais wako? Unafikia hata ukampenda atakuletea shilingi 50 kwa nyumba yako? Hawezi kuletea hata 500. Hata kama anaiba, anaiba zako. Kama anaiba, endelea kuiba huko, ni zake. Bwana Yesu asifiwe. By the way, nimegundua katika hii dunia ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Sasa Wakristo wengi wamekuwa wakitafuta mambo yatendeke, wana imani ya kufanya mambo, lakini kwa sababu imekosa matendo, imekufa, wanakaa namna hiyo. Nataka nikwambie hivi nikiconclude. God's word won't work for you if you take sides against it. Neno la Mungu halitakusaidia kama umechukua mambo kinyume na hilo neno la Mungu. Nataka nirudie. Neno la Mungu halitakufaa, neno la Mungu halitakusaidia kama utaliendea kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nini? Aha. Halitafanya nini?
Halitakufaa kama
Na halitakusaidia Kama utafanya nini?
Halitakusaidia. Utaenda nalo kinyume.
Utaenda nalo kinyume, halitakufaa na halitakusaidia. Kama Mungu amesema samehe, wewe samehe. Kama Mungu amesema wachilia, wewe wachilia. Kama nimesema ukienda kuomba na kusali, samehe, wewe samehe. Samehe tu. Lakini ukienda kinyume nalo, halitakufaa. Tunaelewana? Amen.
Amen.
If you want God's word to work for you, you must side with it. Kama unataka neno la Mungu lifanye kazi ndani yako ama kwako, lazima ukubaliane na, lazima ukubaliane na. Angalia, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Vidole vyako vimeingiliana, sio? Saa ingine kusamehe mtu inakuanga ngumu. Samehe hivyo hivyo hivyo. Wakamba wanasema ekea wewete oh wewete. Samehe ukiwa unasikia hivyo hivyo, hicho kiasi. Samehe hivyo hivyo, kubaliana na hilo neno ili mapenzi ya Mungu yatendeke. Amen. Amen.
Amen.
Nakubaliana na neno lako.
Bwana,
Aha. Nitasimama kwa neno lako Aha.
Bwana, nakubaliana
Na neno lako Bwana, oh, nitasimama kwa neno lako Bwana. Endelea.
Ni neno lako tu.
Aha.
Ni neno lako tu nalitumaini.
Aha.
Ni neno lako tu nalitumaini. Ninaposimama na kuita neno.
Neno la Mungu ulitumaini, neno la Mungu uliamini. Ukilitumainia neno la Mungu, neno la Mungu ukiliamini, vile limesema samehe, hata kama unasikia uchungu hivyo hivyo, samehe hivyo hivyo.
Amen.
Samehe hivyo hivyo.
Amen.
Ule uchungu unasikianga ndani ya roho yako kabla hujasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule uchungu unakaa ndani ya roho yako kabla hujasamehe. Ule uchungu, samehe huo uchungu ukiwa hapo hapo. Hiyo ndio dawa unaimeza ile ambayo ni kali, na dawa ile ambayo ni kali ndio dawa ambayo inaponyesha.
Amen.
Samehe ili ujifungue.
Amen.
Forgive and you will see prosperity in your life.
Amen. Amen.
Watu wanataka kufanya mambo makubwa, lakini mambo makubwa kufanyika kwako hayatafanyika kama una hasira na mtu.
Amen. Amen.
Samehe tu.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
But what is faith? Real Bible faith. One of the best ways to find out what something is, is to find what is not. Then you find out what it is not. You can see more clearly what it is. Let's follow that approach in this lesson on the subject of faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewane, eh?
Amen.
Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Nataka uniangalie vizuri ili nikuelezee kitu uelewe. Kwa mfano tumeshikwa mateka. Kwa mfano Tumeshikwa mateka na watu tukaingizwa msituni.
Kwa mfano.
Kitu ya kutaka kujua ili uwe salama ni kitu gani? Cha kwanza ni kujua hawa watu ni nini wanachukia, ni nini chenye hawataki
Fanya.
Ukishajua chenye hawataki ufanye, tuelewane. Ukishajua chenye hawataki ufanye, utajua chenye wanataka ufanye.
Fanya.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Ukishajua chenye, kwa mfano hata utekwe ni adui yoyote amekuteka nyara, fanya haraka kwa akili ujue huyu mtu ni nini chenye anachukia, ni nini chenye hataki nifanye. Ukishajua utajua chenye anataka ufanye. Ukishajua chenye anataka ufanye, fanya kile chenye anataka, uwe na amani na yeye na atakusaidia.
Amen.
Hivyo hivyo na neno la Mungu. Ukitaka kulijua, jua neno la Mungu linachukia nini. Hivyo hivyo ukitaka kumjua Mungu, tafuta kujua Mungu anachukia nini. Ukitaka kujua Mungu anachukia nini na ujue, utaanza kutenda chenye anapenda.
Anapenda.
Ukianza kutenda chenye anapenda, utaona mapenzi yake yanatimika kwako.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwapo wapi?
Mbinguni.
Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.